Tunamshukuru sana rais wetu leo ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais, kwamba alikuwa kiongozi pekee mwandamizi wa serikali ya awamu ya tano alijitwika ujasiri wa kwenda kumjulia hali kiongozi mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu alipolazwa hospitali ya Nairobi, Kenya, baada ya kushambuliwa na wasiojulikana wanaojulikana. Alikuwa kiongozi pekee. Tusipomshukuru kwa jambo lile tutakuwa hatumtendei haki, na nimeona leo rasmi nilitambue kumpelekea zile shukrani. Hatupaswi sisi kama Watanzania au kipekee sisi wa Chadema, hatupaswi kumtakia mabaya kwa sababu tu ni zao la Chama cha Mapinduzi, bali tunatakiwa kuongeza juhudi na maarifa kumkabili kwa ushindani wenye kujenga na sio wa kubomoa. Tunamwombea afanye mema wakati wa utawala wake ili kupata ustawi wa taifa letu sote. Na sisi katika Chadema hatujawahi kuwa ni kusudio letu ama ndoto yetu kushangilia failure ya Chama cha Mapinduzi au serikali yake. Wanaposhindwa kufanya mambo fulani fulani katika nchi yetu, tunaathirika Watanzania wote.